Mwanafamilia Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna shabiki hapa mmoja kwa Zari Boss Lady bwana amejitokeza na kuweza kuzungumza kuhusiana na nguo ya ndani ya Zari Boss Lady aliyoivaa kwenye hii watch party ambayo Zari Boss Lady bwana ameweza kuposti hapa picha tofauti tofauti, watch party ya reality show yao ya ambayo ni Young Famous and African Netflix kule.
Okay.
Hapa alikuwa Lagos, Nigeria.
Sawa.
So hapa alikuwa ndo ameenda kuizindua rasmi. So tofauti tofauti marafiki wameweza kukutana na katika mionekano tofauti tofauti.
Sawa.
Sasa Zari alikuwa katika muonekano huo ambao sisi tuweza kuelezea tu kwamba wana amependeza na nini na nini na nini na nini, au sio? Sasa kuna shabiki hapa mmoja yeye anajiita Clara Moita amekuja na kumwambia kwamba hapa kuna watu wataanza kuuliza kwa nini Zari kavaa nguo ya ndani nyeusi, yani chupi nyeusi. Anasema au chupi ni tusi babu?
Nguo ya ndani ndio inatosha. Ilikuwa ina haja kusema hivyo. Tuendelee. Sio tusi lakini si ni vazi yani. Ni vazi.
Basi. Chupi kwani sio tusi?
Ni vazi.
Sema ni vazi la aibu.
Vazi, nguo ya ndani. Nguo ya ndani nyeusi. Watu wanajua ndugu yangu.
So wanasema kwamba hapa kuna watu wataanza kuuliza kwa nini kavaa nguo ya ndani nyeusi. Sijui walitaka Zari avae nyeupe na nguo kama hii itakuwa ni akili kweli hiyo?
Okay. Kwa hiyo
Sasa sisi tuliweza kutafasiri kwanza, kabla ya kusoma maoni ya watu, sisi tulianza kutafasiri kutokana na kitu ambacho walikisemaga watu pale awali. Ukivaa nguo nyeupe
nguo ya ndani nyeusi.
maanake ukivaa ni vice versa sasa.
Lakini sidhani kama kuna vice versa hapo, ila hata kiuhalisia tukiangalia kwa nguo ile amevaa Zari hiyo ambayo inaonyesha, halafu kavaa nguo nyeupe, maana kile nguo nyeupe itaonekana sana kuliko.
Zaidi ya.
Kwa maana yake inabidi pia uvae nguo ambayo ni nyeusi au ambayo haina rangi, marangi rangi ya kuweza kuonyesha ikawa visible sana kwa watu. Ukiangalia hivi kavaa nguo fulani. Yaani kiasi kwamba unajua ile nguo nyeusi afu kavaa nguo nyeusi kwa ndani, inakuwa tu fresh kama ni fresh ni kama dada kako poa, lakini inaonekana.
Sasa ukivaa nguo nyeupe alafu kavaa nguo nyeusi, si ndio inaonekana?
Si watu wa fashion walisema kwamba ndio inatakiwa iwe hivyo. Lakini mimi kwa mfano mimi sasa ningekuwa mtu wa fashion, nyeupe anapiga nyeupe, nyeusi anapiga na nyeusi, nyekundu anapiga na nyekundu, yani maana yake haitakiwi, yani wote wasione vizuri.
Lakini si ndio, yaani wewe kwa
Kwa sababu kwa mfano umevaa manjano ya juu umevaa ya njano, alafu tena kwa ndani ukavaa ya njano, sasa kama utakuona.
huyu hapa Timzali akaja akamgundua huyu kwamba pumbavu wewe, wewe ndo unataka kuyaleta na unafiki wako huo.
Jifanye kuzunguka kuna watu.
Eti kuna watu hapo wataanza kuuliza kwa nini kavaa nguo ya ndani nyeupe? Sasa sijui alitaka avae nyeupe. Sasa pumbavu wewe ndo kumeyaleta hapa. Sasa kwamba unawazo puzi tu na unafiki wako mjinga wewe. Huyu hapa mwingine anasema kwamba lakini jamani, si ndo reality? Wapuzi na wanafiki wanaonekana from how they comment.
Kwa maana yake wameshamjua, wameshakujua tayari. Kujichanganya.
Yaani wewe amekuja kwamba ngoja ni comment yake kama Timzali.
Anajifanya anatoa ushauri eti na yeye. Kuna watu watajifanya, alafu kumbe wewe mwenyewe ndo mle mle.
Yaani kaka, ngoja hapa nijifanye kama Timzali.
Wameshakujua. Wanajifanya kama vile hawa watu hawatajua kama mimi sio timu Zari.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba komesha huyo, komesha. Sasa kwamba umeona kwa sababu kwamba eti walitaka ya white. Mjinga wewe. Kwa sababu kwamba kuna mtu kaongea kuhusu chupi hapa, au wewe tu ndo unataka kuyaleta, mjinga mmoja wewe. Kwa sababu kwamba yes mie ndo nilitaka, kwamba yes mie ulitaka kusemaje labda.
Jamaa amewarudimu.
Huyu hapa akaja akasema hivi, jamani nyie macho yenu anaona kama mimi.
Kwa nani? Kwa Zari? Tunaona kama wewe ndugu yangu. Tumeona. Tumeona hata Zari zimesema ni fresh.
Sasa kwamba yameona show mkono wa Shemera nilijua ni wangu. Anasema nimemshika Zari Boss Lady.
Nani? Yameona show.
Sasa kwamba yameona show mkono wa Shemera nilijua ni wangu, nimemshika Zari Boss Lady. Sasa sijui ndio nini. Kwa sababu kwamba mimi naona shape tu kama ya Wena Mwangi. Anasema nyama zinaanguka. Mimi naona shape tu kama ya Wena yawe na mwangi. Anasema nyama zinaanguka, sijui na maana gani. Anasema kwamba Zanzibar Red my favorite, na kukubali sana. Mwingine anasema kwamba ila wa Nigeria chai. Anashangaa wa Nigeria mitoko yao.
Fanyaje? Walivyojikubali. Ndugu yangu si ndio? Lazima kidogo uonyeshe, usiende ukaenda sasa naye unajua kwanza watu kama kwenye issue kama hizo kubwa hivyo wanasema yani ameingia mwenyewe amevaa vibaya vibaya, yani hata hajapendeza yani.
Mitoko yao.
Kwa lazima kidogo nawe sema da si uliwaka eh? Na kanguo kako. Yani siku hizi kuwaka ndio hivyo. Usitegemee kuwaka, kuna kuwaka kwa aina nyingine. Tumepiga masuti. Zamani kuvaa masuti mwanamke, tukaona kumependeza na suti yako kali yani. Kwa
Kabla hujaendelea, ngoja kusomea hapa sasa kwamba wabongo tutakoma maana tumeshazoea madela. Anasema tutasema hapo Zari yuko uchi. Lakini anasema kwamba huyu ni kwamba you look gorgeous, the mother of four. You look 21 I swear. Kwamba huyu hapa ana maana gani hapa? Kwamba anaonekana ni mama wa watoto wanne, lakini anaonekana kama ni miaka 21.
na miaka 21.
Lakini hapa amekosea.
Sio watoto watano.
Ana watoto watano, kwamba yeye ni mama wa watoto watano, lakini anaonekana kama mwenye umri wa miaka 21.
21.
Sasa endelea sasa pale hivi kwamba wabongo tutakuwa bana tumeshazoea madera.
Maana kushazoea, unakuwa umeshazoea nguo fulani hivi, si kuwaka hadi uvae nguo ambazo kidogo yani kumependeza yani nini na kijola chako hicho. Sasa siku hizi kupendeza au umependeza, yani mtu anaona kale kanguo ka ndani anakaona live ni.
Sasa manake sasa kama ni hivyo, hii pia itawapa changamoto ya wadada kujitunza vizuri. Kwa sababu uwezi ukaacha labda paja lako liwe naked kama lina labda mabonde bonde, lina nini nini, lina michirizi chirizi sijui ni nini.
Lakini unajikubali tu.
Kwa maana yake lazima zile zote ziondoe.
Alafu kitu kingine pia, vitu kama hizi, nguo kama hizo si za kuvaa mtaani jamani. Hizo ni za event.
Hizo event.
Ma events fulani nini unatokea.
Unatoka ndani, unaingia kwenye gari, hamna.
Zari anaweza kaingia ofisini hivyo. Ofisini nadhani watu wote ambao wanafuatia Zari wanamuona ni mtu ambaye anavaga nguo za heshima za kiofisi kweli. Lakini akienda si ukimwona yuko swimming, akienda wapi kwenye mashughuli kama ndio unakuta amevaa nguo fulani.
Yuko hivyo.
Mara mialiko kwenye mialiko mambo ya umisi utamwona kavaa nguo kama hizo. Kwa hiyo mtu anaiga Jeje, amemwona Diamond kavaa Jeje kwenye video, unajua Diamond yeye atakuwa anavaa na mtaani hivi hivi.
Sasa kuna wale watu wanaoiga.
Na unaanza kupita nao sasa bangeti. Kumbe ni shabiki wa Mondi. Sema mtabangi huyu. Mambo sio mazuri. Kwa hiyo sometimes kuiga sio poa. Mwige mtu ambaye unajua kwamba alivaa kwenye tukio na mimi kwenye tukio likifika atavaa hivi.
Huyu hapa anasema kwamba the queen, nakupenda sana kwa nguvu zako na courage ya ku stand up for yourself. Anasema kwamba nakupenda sana kwa kazi nzuri ambazo unazifanya kila siku. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Zari amegoma kabisa kuzeeka. Da, mama T bwana, ni chumvi tu lakini ni moto. Kwa sasa kwamba my boss lady, nakukubali sana mama la mama. Haya bwana.